Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Hiki ni kipindi cha Haki School na langu jina ni Rachel Nzengo, na siku ya leo tumetembelea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tunakutana na asasi ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tutaenda kujadili juu ya namna gani asasi hii au klabu hii ya haki za binadamu inatoa elimu ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka pale nitapokuambia kwa heri. Na mtazamaji wa Haki TV, hapa nakutana na Msafiri Magoti ambaye ni katibu msaidizi wa asasi ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye atanieleza sasa au atatueleza namna gani ambavyo asasi hii au klabu hii inaweza kutoa elimu ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni. Unaiongeleaje hali halisi ambavyo mnatoa elimu ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni?
Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimsingi tunatumia mifumo mbalimbali kuhakikisha tunaelimisha wanachama wetu na ambao sio wanachama wa asasi ya haki za binadamu juu ya haki za binadamu. Sisi kama viongozi wa asasi hii tunajikita sana sana kwa kuanzisha semina mbalimbali ambazo tunaziendesha kuelimisha wanachama pamoja na watu ambao si wanachama, ambao ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini hata watu ambao sio wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mifumo ambayo tunatumia, kwa mfano tarehe 26 mwezi uliopita tulikuwa na semina ambayo tuliendesha ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya digital rights. Sisi tulialika watu wageni mbalimbali ambao wanakuja kama kuendesha mfumo mzima wa semina, lakini pia sisi kama viongozi tunakuwepo kuhakikisha kwamba wanachama wanaokuja na ambao sio wanachama wanapata ule ujumbe na pia wanajifunza ili kuweza kupeleka maarifa kwa watu wengine.
Naweza nikasema ni kwa kiwango gani sasa ambazo unaweza ukasema kwamba mmewafikia wanafunzi hapa chuoni kuhusu kuwaelewesha haya masuala ya haki za binadamu?
Katika mlango huo kwa namna moja ama nyingine, kulingana na uelewa, kwa sababu tunapotembea tulipofika asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kidogo ilikuwa inafahamika kama ni asasi ya kitivo cha sheria. Kwa kulingana na kwamba tumewaelimisha wanafunzi, kipimo ambacho tunakipima ni kule tunapoenda nje ya kitivo cha sheria. Kwa mfano watu wanaosoma elimu, watu wanaosoma engineering. Kwa sasa hivi ukikutana nao hata ukiwauliza kuhusu asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kidogo wanakuwa na chachu na changamoto, hama chochote cha kuongea juu ya asasi hii. Hivyo katika kipimo hicho tunagundua kwamba tumewafikia watu wengine ambao hawakuwa ni memba, hawa ambao walikuwa si wanafunzi wa kitivo cha sheria.
Katika asasi yenu, mbali na hilo kuwajulisha watu, lakini mtu akishafika kwenye asasi ya haki za binadamu, tunajua huku tunajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na uelewa wa haki za binadamu. Ni mambo gani sasa ambayo mnawajengea uwezo hawa watu ambao mnawaita kwa wanachama? Kwa sababu lengo si kumuita tu mtu awe mwanachama, lakini lengo namna gani sasa ambavyo unamjengea uwezo katika yale masuala mazima ya haki za binadamu?
Katika kuwajengea uwezo katika haki za binadamu, moja, tunawafundisha moja kwa moja juu ya haki za binadamu. Haki za binadamu ni nini ili waweze kuzifahamu, lakini mbili, yeye kama mtu binafsi anawezaje kuzilinda haki yake au haki zake pale ambapo zinavunjwa? Kwa sababu yeye kama hajajua jinsi ya kulinda na kutetea haki zake, maana yake ni kwamba hawezi kwenda kulinda haki za mtu mwingine. Kwa hiyo tunawajengea uwezo ambao wao wenyewe wataweza kuzifahamu haki za binadamu ni nini, lakini wana uwezo wa kwenda kuwafundisha watu wengine juu ya haki za binadamu. Lakini pale zinapovunjwa, kwa mfano hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mara nyingi huwa wanatafuta watu wa asasi ya haki za binadamu. Kwa mfano viongozi mnatafutwa, mtu anakwambia haki yangu 1 2 3, na hisi katika muktadha huu imevunjwa na mtu 1 2 3. Hivyo kulingana na hayo mazingira unagundua kwamba mtu tayari ameshajua haki yake ni nini na imevunjwa katika muktadha gani. Kwa hiyo unamsaidia jinsi ya kuweza kuipata.
Umeweza kuongelea kwamba katika mafunzo yenu mmeweza kutoa hata elimu kuhusiana na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Katika hilo hasa ni lipi ambalo unaweza ukawaambia wanafunzi wa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia na watu wengine ambao wanatusikiliza hapa au wanatutazama kupitia Haki School, unawaambia nini kuhusiana na masuala yote ya ulinzi wa taarifa binafsi?
Unajua taarifa binafsi ni topic ambayo ni kubwa kidogo, lakini kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na watu wote ambao wanaizunguka jamii ambao ni Watanzania wenzetu, taarifa binafsi ni taarifa ambazo mtu anatakiwa azilinde sana. Kwa maana gani? Kimsingi mimi ninapopata taarifa zako nyeti, maana yake ni kwamba naweza kuzitumia kufanya chochote ambacho mimi nafikiria ambacho ni kinyume na matarajio yako. Kwa hiyo kutokana na ule ulinzi, ukilinda haki zako binafsi, taarifa zako binafsi, maana yake ni nini? Hutozitoa ovyo ovyo. Utajua huyu naongea naye nini, kuhusu nini, taarifa gani nimpe na taarifa gani nisimpe. Maana yake wakishapata uelewa kwamba hizi taarifa ni nyeti, ni za kwangu, Sitaki kuzitoa ovyo ovyo kwa mtu mwingine, wana uwezo wa kuzilinda. Lakini kwa mfano taarifa kama majina hayo mtu anaweza akatoa, lakini kuna taarifa kama afya ya mtu, status ya afya ya mtu, hiyo ni taarifa ambayo ni nyeti, siwezi kumpa kila mtu. Lakini mbili, tukajifunza kwa mfano hii sheria imepitishwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu, sheria ambayo ni ya digital rights. Hii sheria ukiangalia kwamba mtu anapovunjiwa haki yake, wametoa mfumo ambao ni sahihi na ni rahisi, kwamba unaweza ukaenda ukaripoti kwa sababu imeanzishwa commission, lakini within that commission wameanzisha committee ambayo unaweza ukaenda ukatoa malalamiko yako, wakaifuatilia ili kuweza kufanya uchunguzi kugundua kwamba huyu mtu kweli haki yake hii ya kimtandao ambazo ni taarifa zake binafsi, kuna mtu amezipata ambaye si sahihi. Hivyo wakishagundua ni kweli, hiyo kesi inaweza ikafika mahakamani na huyu mtu akalipwa. Lakini pili, kama ni source yoyote ya media ambayo ndio inarusha hizo taarifa inaweza ikafungiwa, lakini pia ikamlipa yule mtu kama sehemu ya fine.
Asante. Mpaka sasa unaweza ukasema kwamba mna lipi la kujivuna kama asasi ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika utoaji wa elimu ya uelewa wa haki za binadamu?
Kitu kikubwa ambacho sisi tunaweza tukajivunia ni kwamba moja, wakati tunafika katika asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tulikutana na notion kwamba ukiwa mtetezi wa haki za binadamu maana yake wewe ni mwanaharakati. Neno mwanaharakati lilikuwa likitafsiriwa kwa namna mbaya. Kuwa mwanaharakati haina maana kwamba wewe ni mtu mbaya. Kila mtu ni mwanaharakati unapomwona katika maisha, hata unapopambania haki zako za maisha, hata unapokuwa unatafuta riziki, wewe ni mwanaharakati wa maisha yako. Maana yake ni nini? Kitu ambacho tunajivunia ni kwamba tumeweza kuondoa ile notion ya watu kwamba mwanaharakati ni kitu kibaya na kufikia mazingira ambayo sasa hivi watu wanawiwa kushiriki katika taarifa mbalimbali au katika nyadhala mbalimbali ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini mbili, tulikuta wanachama wengi walikuwa ni kitivo cha sheria peke yake. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, ukiangalia hata rais wa asasi ya haki za binadamu hatoki kitivo cha sheria. Maana yake ni kwamba tumeweza kuwa impart knowledge watu wengine ambao si wa kitivo cha sheria ili kuweza kufahamu kwamba wao ni part ya asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hata kama si wanafunzi wa kitivo cha sheria. Lakini tatu, tumeweza kutoa elimu juu ya haki za binadamu kwa watu wengi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ukilinganisha na hapo awali. Nne, wadada ambao walikuwa wanajiona wapo nyuma, sasa hivi ukiangalia asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nafikiri idadi kubwa ni watoto wa kike kuliko wavulana. Kwa hiyo tunavyo vitu vingi vya kujivunia pamoja na hivyo, lakini vitu ni vingi sana vya kujivunia mpaka sasa katika asasi ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Neno lako la mwisho sasa ni lipi juu ya mambo yote ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Au tunaweza tukasema neno lako juu ya utetezi wa haki za binadamu ukoje na changamoto labda ambazo mnazipitia sasa katika hilo?
Neno langu la mwisho ni kwamba sisi kama binadamu tunatakiwa tuelewe kwamba uhuru pasipo haki ni utumwa. Maana yake ni nini? Wewe usipojua haki zako, hata kama usomi sheria, hata kama ungekuwa unasoma engineering, maana yake ni nini? Haki yako ikivunjwa haitojalisha kwamba wewe unaijua au huijui. Hivyo neno langu la mwisho kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watu tujitoe, wanafunzi tuwiwe kujifunza na kutambua umuhimu wa haki za binadamu, hasa hasa zile haki zako binafsi, ili kusudi itakapovunjwa ujue ni sehemu gani unaweza ukapata msaada, ni sehemu gani unaweza ukapeleka taarifa ili uweze kupata msaada. Hivyo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi kwa ujumla, tujikite katika kufahamu haki za binadamu, tujikite kutetea haki za binadamu za watu wengine. Kwa mfano sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi wa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Kama tunajua misingi ya haki za binadamu, tutaenda kuchagua viongozi ambao wataweza kusimama kutetea haki zetu kama wanafunzi, lakini wataweza kwenda kutuwakilisha kama wanafunzi kwa namna ambayo bila kuvunja haki zetu za msingi. Hivyo tujitoe, tuwiwe kuwa katika asasi ya haki za binadamu, maana ni sehemu ya kujifunza, lakini uhuru bila haki huo unakuwa ni utumwa.
Asante sana Msafiri.
Asante.
Mtazamaji wa Haki TV, wakati huu naenda kukutana na wanachama wa klabu ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waweze kutueleza uhalisia juu ya uelewa wa elimu hii ya haki za binadamu hapa chuoni. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Salama. Unaitwa nani na upo mwaka wangapi?
Naitwa Evodia Gerard, nipo mwaka wa kwanza. Nasoma Law Enforcement.
Okay, unasoma Law Enforcement, ndio wale wenyewe wanasheria. Okay. Wewe ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni?
Ndio, ni mwanachama.
Tuambie tu unaongeleaje hali ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni?
Kwa kweli tunashukuru Mungu kwanza kuna hiyo taasisi hapa ya haki za binadamu kwa sababu tunapata uelewa kuhusu haki za binadamu, tunajua haki zetu, nini tunapaswa kukipata, even tunashukuru kwa uwepo.
Wewe ulivyofika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, namna gani ambavyo ulisikia hii asasi au klabu ya haki za binadamu hapa chuoni mpaka ukajiunga ukawa mwanachama?
Kwa mara ya kwanza tumefika hapa chuoni tulikuta kuna makundi mengi mengi, makundi mbalimbali ambao mojawapo ilikuwa ni hii ya haki za binadamu. Kwa hiyo viongozi mbalimbali walikuwa wanatuelimisha, wanatuambia kwamba inabidi tujiunge na haki za na ili hii taasisi ya haki za binadamu ili tuweze kujua, kupata uelewa kuhusu haki za binadamu. Ndio.
Natoka umefika, naweza nikasema una lipi la kujivuna sasa kuwa wewe ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni?
Kwa kweli ninajivunia sana kuwa katika kikundi hiki cha haki za binadamu kwa sababu mpaka sasa ninatambua kwamba haki za binadamu ni nini, ninajua umuhimu wa haki za binadamu, ninajua kwamba binadamu inabidi aishi vipi, haki zake ni zipi.
Okay, na kwa kiwango gani naweza nikasema sasa umeweza kurecommend uelewa wa haki za binadamu kwa wanafunzi wengine hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Tukiwa kama wana kikundi tunashauriwa kwamba mnapaswa kwenda kuambia watu wengine, kuwashirikisha kuhusu jambo hili. Kwa hiyo tunawashirikisha watu wengine, tunawaambia kwamba kuna kikundi fulani kinahusu hivi na hivi, kwa hiyo wanajiunga. Tunashukuru.
Na mpenzi mtazamaji wa Haki TV, endelea kuwa nasi. Hapa nakutana na mwanachama mwingine wa klabu ya haki za binadamu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Febronia Swai.
Upo mwaka wa ngapi labda, na ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu au sio mwanachama?
Niko mwaka wa 3 na mimi ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu. Yes.
Ni namna gani ambavyo, tuambie process nzima ilikuwaje mpaka ukajiunga na klabu hii ya haki za binadamu, lakini pia una lipi la kuongea au tunaweza tukasema maoni yako yakoje juu ya klabu hii ya haki za binadamu hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na namna gani ambavyo tunaweza tukasema wanaongeza uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa, mara ya kwanza nilifika chuoni hapa nikiwa first year. Kwa hiyo wakati wa usajili tulikutana na hii klabu ya haki za binadamu. Hapo ndipo niliwiwa kujiunga na haki za binadamu, maana tulikuwa tunashauriwa sana, kwa sababu hapa shuleni tunaposoma kuna haki zetu sisi kama sisi. Kwa hiyo nilifurahi sana kukutana na hii klabu kwa sababu mimi napenda haki za binadamu na nilishauriwa sana nikiwa shuleni hapa nijiunge na hii klabu.
Na toka umejiunga ukiwa kama mwanachama wa klabu hii, ni lipi ambalo unaweza nikasema unaweza ukawa umelishuhudia likifanyika kuhusiana na uelewa wa haki za binadamu? Unadhani kwa namna moja au nyingine klabu hii inaweza ikawa ni chachu ya kuchochea masuala ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni?
Asante. Yes, nadhani klabu hii ni chachu kabisa kwa kuchochea haki za binadamu kwa sababu tangu nimeingia hapa nimeona hii klabu inafanya vizuri sana. Watu tulikuwa tunapeleka shida zetu kule kwenye wahusika ambao wanahusika na hizi klabu za binadamu, nikimaanisha viongozi, na kuna ofisi kabisa ya haki za binadamu. Tulikuwa tukipeleka mashtaka yetu kule, tunajibiwa kwa wakati, na pia ni klabu ambayo inafuatilia sana masuala ya wanafunzi hapa shuleni, kama haki nyingi, haki za kusoma hizi, watu wanafuatiliwa kwa muda. Kule mahostels watu wakikosa haki zao wanakuja wanaripoti na linatendewa kazi hili swala kwa kweli. Yes.
Naweza nikasema chuoni ni sehemu pia kama jamii na kuna uvunjifu wa haki za binadamu ambao unaweza kwa namna moja au nyingine unajitokeza. Ni uvunjifu ambao labda ni nini ambao uvunjifu umewahi kuuona ukitokea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam juu ya haki za binadamu, na umeona kwa namna moja au nyingine klabu hii ikihusika moja kwa moja kutoa msaada au kutoa uelewa juu ya uvunjifu wa haki za binadamu?
Asante kabisa. Kuna wanafunzi ambao walikuwa hawawekewi credit vizuri kwenye masomo yao, na hiyo ilikuwa ni kwamba sijui ilikuwa shida ni nini, lakini wale wanafunzi ambao walikuwa hawawekewi marks zao vizuri walikuwa wakija wakiripoti kwetu sisi, wanasema mimi nimevunjiwa haki yangu kwa sababu nimefanya mtihani yangu hii hapa, nimepata alama hii, lakini kufika kule nimewekewa alama nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kama mimi kama nilikuwa kiongozi, nilikuwa nikienda kule na kisha namwambia mwalimu huyu hapa amevunjiwa haki kwa sababu ya hivi na hivi, na anaweza anabadilishiwa maksi zake na kuwekewa maksi ambazo alizokuwa amepata. Hiyo ndo moja wapo ya haki ambayo niliweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa na hilo tatizo. Yes.
Asante. Naweza nikasema kwamba hapa chuoni mmekuwa mkitoa elimu juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na haki za binadamu kiujumla, na mmekuwa sehemu ya kutoa elimu kuhusiana na ulinzi wa taarifa binafsi.
Neno lako la mwisho likoje juu kwa wanafunzi wenzako sasa ambao wengine labda hawajakutana na huu uelewa wa haki za binadamu, lakini tukijikita kwenye uhuru au tunaweza tukasema kwenye ulinzi wa taarifa zao binafsi, unawaambia nini wanafunzi wa chuoni hapa? Kwa sababu mtu akiwa chuo anakuwa huru wakati mwingine, lakini kuna haya mambo ambayo tunayaona, masuala ya video za uchi zinavuja na wanafunzi wamekuwa wakihusika kwa namna moja au nyingine. Nyie watu wa haki za binadamu, una lipi la kuongea juu ya hilo?
Mimi ningependa tu kuwashauri wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba wanapofika chuoni hiki au hata kama ni mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, waweze kujiunga na hii klabu ya haki za binadamu kwa sababu yenyewe ndio inatoa mafunzo na inatoa mwelekeo wa wapi haki yako ikivunjwa ni wapi pa kwenda kuripoti. Kuna haki nyingi sana ambazo mtu anavunjiwa lakini hajui mahali pa kwenda kuripoti. Maana chuo ni kikubwa, mtu hajui niende wapi, ni mface nani, huku chuoni kila mtu ana mambo yake, ni mtu mzima anarudi nyumbani. Lakini kupitia klabu ya haki za binadamu unaweza ukajua sehemu ambako unaweza ukaenda kuripoti haki zako, sehemu ambapo unaenda kuripoti matatizo yako aliyokuface hivyo.
Unadhani ni kweli watu wamekuwa na ule mwamko sasa wa kuripoti labda matukio ambayo wanafanyiwa au wameona wengine wamefanyiwa ambayo yanakiuka haki za binadamu kutokana na uwepo wa hii klabu? Labda wanafunzi sasa hivi hali yao ikoje ile ya kusema au kuvunja ukimya juu ya matukio ambayo yanavunja haki zao, kama ulivyosema mnawaelekeza sehemu za kuripoti?
Kwanza kabisa niweze kusema tu mpaka sasa hivi wanafunzi hawajawa na ule mwamko wa kuingia kwenye klabu hii. Sijui shida ni nini, ila wanafunzi wengi hawapo kwenye hii klabu na wengi bado hawajaifahamu kwa undani kabisa hii klabu inapatikana vipi, wahusika ni wakina nani. Ndio maana watu wengi wakivunjiwa haki zao wanakosa mahali pa kwenda kuripoti, mpaka kufikia wengine wanaacha chuo na wengine wanafanyiwa vitendo ambavyo sivyo kwa sababu wanakosa mahali pa kwenda kuripoti. Pia nadhani ni hofu, wanafunzi wengi wanakuwa wana hofu ile ya kama amefanyiwa kitendo kibaya na either lecture au mtu mwingine mkubwa ambaye sio mwanafunzi, wanakuwa wana ile hofu ya kwenda kuripoti kwa sababu bado hawajawa na ile elimu ya mimi ni nani na haki zangu zinatakiwa ziweje. Yes. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wanafunzi waweze kujua hii klabu kwamba inawasaidia sana na inaweza ikaripoti tatizo lolote ambalo watakalofanyiwa kinyume na haki zake akiwa hapa chuoni.
Na mtazamaji wa Haki TV, bado nipo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hapa nakutana na mwanafunzi mwingine hapa, naona amevaa jezi ya Simba. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agripina Adeline.
Okay, na wewe ni kwanza unaijua klabu ya haki za binadamu hapa chuoni?
Yeah, naijua.
Wewe ni mwanachama au sio mwanachama?
Mimi ni mwanachama kabisa.
Tuambie kuhusu hali halisi ya wewe kuwa mwanachama wa klabu ya haki za binadamu. Ni vitu gani ambavyo mnajifunza na hizo haki za binadamu kweli mnazifikisha kwa watu wengine uelewa?
Yeah, tunazifikisha na tunajifunza vitu vingi sana. Yaani tunafundishwa jinsi gani kujua haki zako, pale ambapo haki zako yani labda hujazipata, wapi pa kwenda kuzipata haki zako, na ni vipi pia tunahamasisha watu wengine ambao pia wapo kwenye hii klabu ya hii asasi ya haki za binadamu wajiunge pia, na wanajiunga wengi sana.
Toka umejiunga kwenye asasi ya haki za binadamu, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema mmeshakifanya mpaka sasa hivi na wewe umeshuhudia na kipo kweli umeona kuna masuala ya utetezi wa haki za binadamu?
Tumefanya mambo mengi, mfano kuna matamasha mbalimbali yanakuwepo hapa. Kwa hiyo wanahamasishwa watu mbalimbali wanakuja, pia hata wanafunzi wa chuo jirani DUCE pia wanahudhuria na wanajifunza pia jinsi ya kujua haki zao, hivyo mambo mengi.
Mbali na hilo, wewe kama unaweza ukasema unajivunia kitu gani sasa kuwa mwanachama wa hii asasi au klabu ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Mi najivunia sana kuwa mwanachama wa haki za binadamu kwa sababu inanifanya pia mimi kuwa na ile kujua haki zangu mimi kama mimi, pia kujua ni kitu gani yani hivyo, yani nikifanywa hivi najua ni kipi ambacho natakiwa nifanye, wapi natakiwa niende nikaripoti endapo haki zangu zimekuwa sijazipata hivyo.
Kwa wanafunzi wenzako wa mwaka wa kwanza, ni kwa kiasi gani umeweza kuwaambia kuhusiana na haki za binadamu au uelewa wa haki za binadamu, wewe kama wewe ambaye unaelewa masuala ya haki za binadamu?
Ni kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano ukiwa umekaa hivi unakuwa unauliza wenzio, unajua hii
Chama cha haki za binadamu, kama wajui unawaelezea na wenyewe wanapata hamasa, wanajiunga. Kama hivyo tunakuwepo wengi, watu wengi tunakuwa tunajua hizo haki zetu na watu wanapata kujua haki zao.
Una lipi la kutuahidi wewe binafsi kuhusiana na huu uelewa wa haki za binadamu? Kesho utakuwa nani au kesho unatamani jamii ijue kwa kiasi gani masuala ya haki za binadamu, na sio kujua tu, na watendee kweli, najua haki za binadamu na wachukue hatua.
Mimi kama mimi nitakuwa nahamasisha, yani kuambia watu hivyo wajiunge. Pia kama mtu, yani kuna wale watu ambao unakuta haki zake amenyimwa haki, anakuwa hajui wapi pa kwenda kushtaki, pa kwenda kusema hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nitahakikisha kila mtu anakuwepo anajua ile kwamba haki zangu zikikuwa zimekosekana nitaenda wapi, nitafanya nini hivyo.
Na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera siku zote yupo Johnny Simwanza. Na hapa leo tulikuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo tumekutana na wanachama wa klabu ya haki za binadamu au asasi ya haki za binadamu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wameweza kutueleza namna gani ambavyo wanatoa elimu ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni. Endelea kuwa nasi siku zote. Kwa heri.